Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwenye peji ya Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuwa amesema kwamba Hamisa ajiandae kwa sababu licha tu ya kwamba Rick Ross si mtu wa kuchukulia mahusiano serious, kwamba ishamaliza maslay queen wote anaowafahamu Hamisa huko Marekani, maslay queen wote Hamisa anaowafahamu na asiowafahamu wote Rick Ross kashapita nao na haolewi mtu.
Sawa sawa. Okay. Wote. Sawa sawa. Sawa.
Unaona bwana. Sasa ukiachilia mbali na kutokuwa serious kwenye mahusiano, lakini vile vile Hamisa Mobetto bado amezidi kupewa onyo kwamba ex au mwanamke ambaye anadaiwa kwamba yupo kwenye mahusiano, kwa sababu yeye mwenyewe amekataa, ndio maana nikasema ex. Yeye mwenyewe huyo Tommy amekataa kwamba nipo single, lakini kamkataa mwamba.
Kasema yupo single. Kwa maana kamkataa mwamba.
Lakini mwanamke huyo sasa ambaye watu wengi wanasema kwamba amekataa tu kujikatarisha, lakini yupo kwenye mahusiano na Rick Ross, wanadai ni mkorofi.
Hatari.
Bangi iko pale, pombe ziko pale, ngumi iko pale ya kutosha.
Ngumi mkononi.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa anakunywa pombe lakini ni muoga, hana nguvu.
Makima anakuwa mstaarabu, yani kuna mtu anakunywa pombe anakuwa mstaarabu, anataka nipelekeni nikalale. Huyo kanywa pombe yani, alafu kuna mwingine anakunywa pombe anajiona kwa wapo wanne.
Hataki kushikwa na mtu.
Yani yeye anakuwa anajiona ni Cynthia Khan, anajiona ndo Van Damme, anajiona Jet Li, yani anaona kama wote wale wahusika amewavaa yeye, ngumi mkononi.
Ngumi mkononi. Kwa sasa watu wengi wana muomba Hamisa asiende Marekani. Amwambie tu bora Rick Ross aje.
Wewe mwenyewe kwamba amna aende.
Wewe unasemaje?
Kwa sababu akibaki hapa hapa aende tu akajifundishe na vitu vingine. Unajua bana, unapokutana na changamoto ndio maisha yalivyo.
Kweli.
Asione kwamba baba Rick Ross amempata kimseleleko, maisha yako hivyo. Hizo ndo challenge atakaenda kukutana nazo, akutana kama atapigwa ngumi, atafanyeje, hizo ndo changamoto. Lakini asiogope kwamba sasa nasikia kwamba mpenzi wako ni ngumi mkononi, sasa itakuwaje? Haya maneno yameshamwogopesha mpaka sasa hivi. Na mimi ashamtafuta, asham DM hata Rick Ross kwamba nasikia nani Tommy ni mkorofi, mkatili. Vipi nikifika wakaniwashia moto itakuwaje? Kwa hiyo lazima Rick Ross amwambie acha naye yule, usiwaze kabisa.
Mange Kimambi anasema kwamba huyo Tommy uchizi wake ni kama Wagigimane huko Bongo, ngumi mkononi, kashalala mpaka polisi mpaka basi. Anasema kwamba Hamisa achukue classes za karate, za karate ama boxing kabla hajaja huku, ila mimi dada yake pia niko vizuri, nitamsaidia kupambana na Tommy. Huyu hapa anasema kwamba huyo Tommy anapigana afu ni mlevi hatari. Huyu mwingine anasema kwamba huyo Tommy kamkataa Rick Ross, lakini jamani, kwa hiyo Hamisa aende tu, kwa sababu kwamba du haki, huyo Tommy ni balaa. Kwa sababu kwamba au sio mama, msaidie bwana mpendo wetu asije akaumizwa na Tommy. Kwa sababu kwamba sasa itakuwaje Hamisa mwenyewe karegea kama nini.
Kanyonge kanyonge tu yani, hatuonage hata ukakamavu.
Ongeza kwamba haki, nimecheka sana, eti nitamsaidia. We dada unanipaga raha mno. Umeingia sawa kwamba thubutu, alafu bila kumtaja Zarina Hassan aka Balozi, siku yako haijaisha kabisa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nimependa hiyo kwamba utasimama bega kwa bega na Hamisa. Kwa sababu kwamba sikutaka nikukatishe usingizi. Huyu mwingine anasema kwamba basi bora tu huyo Rick Ross aje yeye Bongo, wasije wakaenda kutuumizia mlembo wetu jamani.
Hamisa Mobetto. Nani Mange Kimambi, naona watu wanakaa wanacheka kusema kwamba atamsaidia. Huenda yuko vizuri kwa sababu ni mdada fulani ambaye namuona mara nyingi yuko kwa mazoezi zoezi sana, jogging nini, mara yuko unajua afu mwili wake umekaa kama vile mtu ambaye anapiga piga ngumi sana, judo nini vitu, yuko ni mtaalamu sana.
Nani?
Nani Mange Kimambi?
Atavunja.
Usimchukulie poa yule.
Atavunja.
Unafahamu movie, walikuwa wanafuatilia movie zamani wakina Cynthia Khan. Unampata? Unampata yule mdada yule? Yule umshiki umbo lake na Mange Kimambi tofauti gani? Lakini alikuwa anapiga ngumi mpaka wanaume wananyosha hivi, wananyoka mkono. Kwa sisi naamini kabisa Mange Kimambi unakuta ni fundi wa ngumi. Kwa kama ni Cynthia, namfananisha kama Cynthia Khan. Anapiga lazima atakuwa yuko vizuri. Piga ngumi za hatari sana.
Kweli.
Inawezekana.
Kweli.
Kwa hiyo dada ukuta tu ni mkorofi ule wakorofi wale, lakini kwenye ngumi anakuwa ni kidogo kwa mbali. Akaja akapigwa na dada yetu Mange Kimambi akamtetea mdogo wake.
Sasa kwamba huyo Tommy anatujua sisi wa Bongo, tutamchamba mpaka afe.
Wabongo wenyewe wanatishia mwenzao unaenda kupigwa nyewe mnachamba.
Mnatishia maneno, mnatishia maneno. Mnaanza kuchamba tu maneno tu, yanasaidia nini?
Sasa mnamchamba yeye Hamisa yuko hospitali.
Ye anauguza vidonda sana, afu wenyewe mnachamba nini sasa? Kizungu. Wengine hata kizungu hatukiwezi vizuri, tutachamba nini sasa? Utaandika Kiswahili hata anasema don't care.
Huyu mwingine sasa kwamba Mange Kimambi kwa nguvu zipi sasa? Kwa sasa kwamba piga kelele kwa Mange yake wewe. Tanzania tupo vizuri bwana, hatuogopi mtu. Kwa sasa kwamba usijali, sisi tutamroga tu, hatutumii nguvu sana.
Kwamba
Labda Hamisa aende ametafuna hata kailizi.
aende kwa mganga.
Lakini kwa mazungu yale nasikia uchawi kwa waga unagonga.
Dawa ndio kulikoanzia dawa ndio ilikoanzia ikasambalia Afrika. Yaani kule ndio ilipo mzizi iko kule. Yaani huku ni matawi matawi tu huko.
Wanasemaga ni kaongo.
Mimi nakwambia wazungu walogeki wale. Wanafikiri mzungu ni sisi huko Afrika tunajifunza vitu.
Watu wanaweza kusema eti ushaga muona mzungu ana mapepo.
Wale wenyewe washagamaliza yale kila kitu yani. Au ushaona Masai anavuta sigara. Kwa maana yake ni vitu vya kawaida sana katika maisha. Kumuona mzungu ana mapepo, hana Masai anavuta sigara kawaida yani hivyo tu yani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wazungu wako vizuri kwenye dawa. Unaweza kwenda kwa Rick Ross ukuta kumbe ndo aga mzee wa mizizi. Lakini mizizi yao imetengenezwa kutoka kwenye mabrea mle mle, anakipiga tu mle ni dawa tosha. Anakunywa kinywaji kumbe mle kuna dawa za kuzidi.
Huyu mwingine sasa kwamba ila Mange Kimambi kwa sasa kwamba bora msaidie tu jamani. Kwa sasa kwamba duwe dada wewe, kwa sasa kwamba sio mzima wewe, kwa sasa kwamba wi nimecheka kwa nguvu utaniua wewe. Huyu mwingine sasa kwamba wi nimecheka eti upo vizuri. Hivi sina kumbukumbu na aliye Rick Ross yake kuja Tanzania?
Ashakuja kwenye kama vile show, sio kama alishakuja hadi na Mwanza kabisa, si aendaga Mwanza kule.
Hiyo naikumbuka.
Kwa ashakuja Bongo na kuma ashakuja. Sasa mkoa amekuja tena sana tu huyu mshikaji.
Basi aje saa.
Huyu ni
Ni kwa Hamisa moja kwa moja.
hao ni wakwetu hawa. Hao wanakuja tu moja kwa moja.
Mwambie Hamisa sasa aje achukuliwe.
Watakuja tu kwa maana Tanzania anaijua.
Kwa maana yake Hamisa aje huko. Kwa hiyo Rick Ross ndo afuata Hamisa.
Kwa maana
Kama sija kaenda akapigwa.
nani Hamisa Mobetto? Aende tu yeye, unajua anafikia hotelini. Anafikia, aweza kafikia kwa Rick Ross moja kwa moja, anafikisha hotelini. Useme unapoenda ugenini unakuwa hujui kitu chochote, hapa niko wapi hapa. Unajua ndugu yangu atakwende na yeye si na yeye atafika ni mtu mzima atajiongeza bana, sisi tusitaki kumtisha sana. Anaweza kukimbia tu akawa anakaa kwenye balozi wa Tanzania kule Marekani. Kwa utafanya si nyumbani pale. Anakuwa anasema bana mimi niko hapo kwenye balozi au ndio kwa Mange Kimambi, anakuwa anakaa pale afu Rick Ross anakuwa anakuja kumcheki pale. Kwa dada yake. Nipo kwa Mange Kimambi. Anakuwa anakuja pale Rick Ross anamchukua, anapiga story kwa Mange Kimambi, anaondoka zake.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Chao.